Kati ya mambo mengine yote ambayo mimi sikuwahi kumwamini Rais Magufuli, na I'm here, najulikana, ni mpinga bungeni, ni mpinga kwenye kuharibu nchi, kuleta udikteta, nilimpinga. Lakini kati ya jambo moja ambalo nataka kumwamini ni hili la bandari ya Bagamoyo. Msipoweka huo mkataba mezani, wa Tanzania wajue ni nini kita, hatutakubali na mikataba mingine yote. Hii nchi ni yetu. Sisi mwanaharibu hii nchi brother, kwa sababu
Mwana CCM yuko hapa.
sisi wote hatuna tatizo na kujenga bandari mpya kwenye nchi yetu, kwa sababu sikiliza Nyanda, Mungu, hakuna nchi tunaweza kuzungumza hapa Afrika Mashariki na Kati ambayo Mungu ameipa upendeleo kama nchi yetu. Hii ni nchi ambayo ina ukubwa wa kilomita za mraba 950,000 na hakuna approximately hakuna kipande hata kimoja ambacho kinajangwa.
Ni 45. 945. Yeah.
Mind you, ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, unganisha pamoja, zina kilomita 890,000, hazijatufikia kwa ukubwa.
Na Malawi. Weka na Malawi.
Sasa sisi tuko hapa chini Zambia, tuko hapa na Zambia hapa na nini, zote ni landlocked.
Anakuongezea na Malawi.
Kwa hiyo tungeweza, Kagame aliwahi kusema bandari ya Dar es Salaam pekee akipewa, na huyu anakumbuka, walisema ni tusi kwa nchi yetu, lakini ndio ukweli kwa watu, kwa mtu anayeweza kumanage, anaweza kuendesha nchi za Afrika Mashariki na Kati kwa mzigo utakaopita hapa. Kwa hiyo tulipaswa, kwa mfano bandari ya Dar es Salaam sasa hivi meli inaweza kutua pale ikachukua masaa 30 kuja kushusha mzigo hapa kwa sababu ya logistics zilivyo ngumu, wakati bandari ya Bagamoyo ya Mombasa inachukua masaa 8 kushusha mzigo. Kwa hiyo kwa mtu yoyote anakwenda Mombasa, na wamejitangaza zaidi na wana vifaa vyenye efficiency zaidi. Kwa kujenga bandari mpya kwa mfano ya Bagamoyo ili kushindana kupata mzigo zaidi, there is no problem. Lakini tunachozungumza ni mikataba, aina ya mikataba ambayo CCM wamekuwa, ngoja nimalize hoja yangu.
Lakini Dr. Chegeni amesema hivi.
Aina ya mikataba ambayo CCM wamekuwa wakiingiza kwenye nchi yetu ambayo imetusababisha mpaka leo pamoja na rasilimali zetu madini kuwa nyingi, Watanzania wamebaki kuwa maskini. Na walipojaribu hata kufumua ile mikataba kupitia Magufuli kwa Maguvu na kina Mruma, haikuwezekana kwa sababu walishaingiza nchi kwenye miga.
Anasema Dr. Chegeni.
Sasa tunachomuuliza Chegeni, na hili swala sio la kujibu kama unajibu kitu kidogo. This is a huge infrastructure ambayo inaenda kuchukua billions na terms ambazo zitagharimu watoto wetu wanaokuja huko nyuma, kwamba watu wa serikali yake, rais tunaamini Rais Magufuli is an institution as a person ambaye alikuwa kwenye ikulu yetu, anatuambia kuna mikataba pale inasema ile bandari ikijengwa haturuhusiwi kuendeleza bandari ya Tanga,
Tanga, Dar es Salaam,
Tanga, Dar es Salaam, Mtwara.
Dar es Salaam, hata kuipanua na Mtwara.
Yeah.
Akasema kuna mikataba pale wanasema miaka 100.
Ilikuwa porojo tu hizo.
Hakuna kuchukua.
Hakuna miaka 100 wao
Ilikuwa porojo hiyo.
Anasema zilikuwa porojo.
hatuchukui nani.
Ilikuwa porojo.
Sasa unaona tatizo la hawa jamaa. Leo sisi tuliomwambia Magufuli kwamba unafanya makosa, ndio hapa sasa tuambie.
Sasa porojo alikuwa anafanya nani sasa?
Mimi nimekwambia utaingia kwenye matatizo.
Porojo alikuwa anafanya
Sikiliza.
Tuambie kama nani alifanya porojo.
nani?
Rais Magufuli.
Sikiliza, sikiliza. Unajua nadhani katika hoja hizi hoja tujikite kwamba kwanza tunahitaji kuifungua nchi yetu. Tunataka tutengeneze uchumi wetu ulio imara zaidi.
That's when we agree.
We agree on that one. Sasa kama ndio hivyo, kama tukubaliana hivyo.
Tunakubaliana. Lakini nyinyi hamna uwezo wa kufungua sasa.
No, sikiliza.
Mmeshashindwa 60 years.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyoingia akaona hivi, as a country we need to move forward. Na akasema kwamba kama kuna majadiliano, hebu tufungue nao watu. Tuangalie namna gani tunaweza kuifanya nchi hii ikawa na uchumi ambao ni imara zaidi. Na ndio maana hata swala la katiba akasema, jamani ndugu zanguni, hebu katiba tupeni muda kidogo, tufanye haya mambo ambayo ni ya msingi, alafu baadaye tu kwenye katiba. Hatuna haraka.
Kwa sababu hii nchi sio mali ya rais.
Sikiliza.
Tuwekeni mikataba hiyo hapa kwenye meza, kwa sababu nyinyi mmeshasaini mikataba mibovu, mmeumiza nchi.
Sikiliza.
Tuone kwamba ni nini kiko kwenye huo mkataba. Kati ya mambo mengine yote ambayo mimi sikuwahi kumwamini Rais Magufuli, na I'm here, najulikana, ni mpinga bungeni, ni mpinga kwenye kuharibu nchi, kuleta udikteta, nilimpinga. Lakini kati ya jambo moja ambalo nataka kumwamini ni hili la bandari ya Bagamoyo. Msipoweka huo mkataba mezani, wa Tanzania wajue ni nini kita, hatutakubali na mikataba mingine yote, kwa sababu kuna wizi mkubwa unataka kupenyezwa.
Asante sana. Asante sana.
Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele.
Kupata taarifa za Star TV muda wote, wakati wowote.